We 2000 2000 2000 2000.
Zanzibar ni visiwa vilivyozungukwa na bahari ya Hindi, bahari yenye samaki wengi ambayo imekuwa ni chakula au kitoweo kinachotumiwa na wananchi wa visiwa hivi. Uvuvi wa samaki wa bahari pia sehemu nyingine inayotoa ajira kwa Wazanzibari walio wengi. Lakini kumbe sio samaki wa maji ya chumvi tu, baadhi ya wananchi wanajihusisha na uvuvi wa mabwawa ya maji baridi. Miongoni mwao ni bwawa la Mwanakwerekwe mjini Unguja. Zinjibar TV ilizungumza na wavuvi hao.
Uvuvi hasa nyavu ndo tunakuwa tayari tunapata mafaidiko. Kwa sababu anakuja perege tunauza. Anakula perege anachukua, asokula perege anaacha. Anauliza mtu mwingine yote anotaka, anauliza maji gani? Maji baridi.
Kiukweli kabisa kwamba kuondoka kwa mabwawa kama yataondoka moja kwa moja, kiukweli itakuwa kwetu sie ni kama hasara fulani, kwa sababu hata sisi wenyewe vile vile tunategemea kupata maisha yetu kupitia haya mabwawa.
Imran Ali Abdallah ni muuzaji wa perege na kambare, ameitaka jamii kula samaki hao kwani ni wazuri na watamu kama samaki wa maji ya bahari.
Kwa kweli hili soko tunaenda hivyo hivyo, tunapata watu wawili, watatu, wanne, tunaweza kufika saa 10 hiyo bero unaiona tukamaliza, ushaona. Hasa tukaja usubuhi ile ndo kidogo angalau tunachondoa chondoa watu wawili, watatu, wanne tunapata. Si haba, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kula chejio tu tunapata.
Naye mnunuzi wa samaki hao Yahya Nasir ana yepi ya kuzungumza kuhusiana na perege na kambare?
Hawa samaki kwanza bei ni rahisi, halafu upatikanaji wake ndio kama tunavyoona vijana wetu kwa tunaongezea ajira kwa upande wao wenyewe. Na hawa samaki ni bora, sisemi kama ni bora kuliko wa maji ya chumvi, lakini wazuri sana. Wengi wao wanasema kwamba perege si wazuri, samaki maji baridi si wazuri, lakini wengejaribu kuja hapa sokoni kuja kununua wakaona.
Mabwawa mengine yanayovuliwa perege na kambare kwa mjini ni Fuoni, Kibonde Mzungu na Sebleni. Mtazamaji wa Zinjibar TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.